Chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, Chadema, kimetaka uchunguzi ufanyike kufuatia tukio la kushambuliwa kwa kiongozi wake Freeman Mbowe usiku wa kuamkia leo huko Dodoma. Akitoa taarifa kwa wanahabari, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika amesema chama chake kinaamini tukio hilo linatokana na masuala ya kisiasa, kwani waliomshambulia Freeman Mbowe walitamka maneno yanayohusiana na shughuli za kisiasa.
Viashiria vya eneo la tukio vinaonyesha kwamba tukio hili lina mwelekeo wa kisiasa. Kati ya watu waliokuwa wakimshambulia wapo waliosikika wakitamka wakimwambia mwenyekiti maneno wakati wanamshambulia kwamba wewe unaisumbua sana serikali, tunakushughulikia, tuone kampeni utafanyaje.
Mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni Esther Bulaya mapema hivi leo alipozungumza na wanahabari ameeleza kuwa tukio hilo limetokea katika eneo la nyumba za viongozi, jambo ambalo linatia wasiwasi kuhusu usalama wao. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma Giles Muroto anasema wanaendelea kufanya uchunguzi kufuatia tukio hilo.
Na wakati tukio hili linachunguzwa, ni marufuku kuingilia uchunguzi wa jeshi la polisi wakati nafanya uchunguzi. Eneo lile lina walinzi, lina majirani, tutapata maelezo yao kujua ukweli.
Wanachama wa Chadema, wanasiasa, viongozi na watu mbalimbali wameelezea kusikitishwa kwao kulaani tukio la kuvamiwa na kujeruhiwa kwa kiongozi huyo wa kambi ya upinzani bungeni na mwenyekiti wa chama cha Chadema.